Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina naitwa ni Sostenes ACC Mahona, mkaaji wa kijiji hiki cha Ngunga na ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Kiasi fulani cha mradi unaotufikia, kwanza wananchi wameupokea kwa hali na mali, na wanadai tu mradi umechelewa kuanza kwa sababu tangu 2009 mpaka leo 2023 ilikuwa ni muda kiasi. Hivyo kwanza wanashukuru sana kupata umeme na wana uhitaji mkubwa kupata umeme. Vinginevyo kuna mahitaji mengi, kwa mfano tuna uhaba sana wa nishati. Mara nyingi tunatumia kuni mpaka mavi ya ng'ombe ikifikia kiangazi zaidi. Basi kama kuni nani umeme utapatikana, nafikiri masuala fulani yatakuwa yamepungua. Faida kwanza, watu watanufaika kwa vitu mbalimbali, wapo watakaojiendeleza labda kupata mahitaji fulani kama mtu vibanda fulani. Kuna sasa hivi utakuta labda kuna saluni, kuna mashine wengine kuna mashine nyingine za kukoboa mpunga, kumenya karanga, na wengine watasaidia sana sana kijijini kupitia kwa msaada wa umeme, kwa sababu utakuta wengine wanalala giza.
Mimi kwa majina najulikana Sara Timoteo Mwandu. Mradi huu tumeupokea kwa sababu tutaweza kunufaika nao. Ila tu tumeathirika maeneo ya kulima tumekosa, lakini tutanufaika tuna umeme sasa. Tunahitaji uwahi tu kuja ili tuweze kunufaika.
Kwa majina naitwa Musa Chacha, mtendaji wa kijiji cha Ngunga. Katika mradi huu wa umeme wa jua, kwa wananchi wa Ngunga wameupokea vizuri. Pia hata wale ambao walikuwa kwenye mradi wameupokea, maana katika utaratibu walipopewa notisi za kutoka pale walihama na wameshalipa zile malipo ya awamu ya kwanza, na malipo ya pili ndio yanaenda kufanyika kwa siku ya kesho tarehe 17 mwezi wa 10 huu 2023. Pia kwa si viongozi tumefurahi kupokea huu mradi. Tunawapa ushirikiano wanapokuja pale wanapohitaji msaada wetu.
Mimi kwa majina naitwa Musa Masesa Ruhende au kwa jina maarufu Lindoro, mwenyekiti wa kijiji cha Ngunga. Kwa hiyo ndugu zangu, awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu, maana bila yeye sidhani kama lolote linaweza likawezekana. Nishati zaidi ambayo inakidhi kijiji cha Ngunga ni huu umeme wa sola wa kununua, maana huu umeme wa REA kuna si zaidi ya vitongoji vitatu ambavyo vilishasimikiwa nguzo, lakini 70% wanatumia umeme wa sola, hizi sola za kwenda kununua kwenye maduka.
Kijiji chako kina vitongoji vingapi?
Kijiji changu kina vitongoji 7.
Kwa hiyo ni vitongoji vitatu tu ndio vimepata umeme.
Ni vitongoji tu vitatu. Kuna kitongoji hiki cha Bulunga, kuna kitongoji cha Isengwa na Upondya.
Okay. Pengine mwenyekiti, ujio wa umeme jua unafungua vipi fursa za ajira kwa vijana wa eneo lako?
Huu umeme, huu mradi unaokuja utakuja ufungue kila kitu, maana kulingana na makubaliano tuliyoyafanya awali inaonyesha kwamba kwanza asilimia kubwa lazima wanufaike wakaaji wa kijiji cha Ngunga kulingana na jinsi tulivyopangilia. Zitatoka ajira, watanufaika wana Ngunga, lakini isitoshe hawa watu wa mradi walishatuahidi watatutengenezea zahanati, watatujengea shule na kijiji kizima tunategemea tutakuwa na umeme, yaani mzunguko wote wa kijiji cha Ngunga kulingana na makubaliano tuliyoyatengeneza.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.